Kaka, miguu yangu haina nguvu, yaani nashindwa hata kusimama.
Sasa ina nguvu kivipi?
Hii dunia mbona chungu, au tunapita tu? Kila kukicha yaishi maumivu, mateso na tabu.
Huyu mjinga nimemsaidia, lakini bado anaendeleza upuuzi wake wa kumfuatilia mwana na kumlaghai.
Au unasemaje?
Ni vyema mkatafuta sehemu ya kufanya hayo mambo yenu na sio hapa njiani. Na ukilinganisha katika jamii kuna watoto wengi sana, hivyo sio vizuri wakiwa wanashuhudia mambo machafu yanayoendelea hapa njiani. Ni bora mkatafuta sehemu maalum mkafanya tu hayo mambo yenu.
Hii dunia mbona chungu, au tunapita tu? Kila kukicha yaishi maumivu, mateso na tabu.
Fadhili. We Fadhili. Njoo chakula tayari huko.
Amani hakuna onanana, yani hofu inazidi kutanda. Kila hatua yangu ni kiza, machozi yamenikauka. Mkoba wa kichawi unataka
Karibuni.
Asante.
nafsi, nikikutana nao nakimbia kwa kasi. Oh.
Kama kawaida yako. Chakula ni kitamu.
Jamani, mbona nimepika kama navyopikaga siku zote? Cha kawaida tu.
Amna bwana Rose, unajua kupika. Kama kawaida. Chakula kitamu.
Mbona imekuwa vya kawaida tu jamani.
Amna aisee. Rose bwana.
Dada, mbona ugali umeniwekea kiduchu hivi?
Mimi sitashiba.
Eh, hapa ndo nitashiba.
Fadhili, mbona unakuwa na roho ndogo hivyo? Kwa nini unachukua goli la mwenzio? Kama goli ulikuwa ungutoshi ungesema ningekuongeza. Chakula kipo ungesema ningekuongeza, sio kuchukua cha wenzako. Hiyo sio tabia nzuri bwana. Hebu acha hizo.
Mwache tu bwana.
Sijui yupoje huyu.
Wewe Rose, mwache tu bwana, usimgombeze. Acha tu.
Hamna shida. We endelea kula tu, usijali.
Acha tu Rose. Hapana Rose, chukua tu. Mimi kila hichi hapa kinanitosha.
Hapana, wewe endelea kula. Usijali.
Kwa sasa wewe umenipa huu utashiba kweli wewe sasa?
Ndiyo nitashiba.
Sio vizuri, lakini ungechukua tu Rose, mimi hichi hapa kinanitosha.
Hapana dada, kula. Sio vizuri.
Hii dunia mbona chungu, au tunapita tu, kila kukicha yaishi maumivu, mateso na tabu, amani hakuna onanana, yani hofu inazidi kutanda, kila hatua yangu ni kiza, machozi yamenikauka, mkoba wa kichawi unataka nafsi, nikikutana nao nakimbia kwa kasi.
Wewe kula usijali.
Baby, njoo.
Maraba.
Nenda pale kwa Maregani, sawa? Utaniletea nyanya za 300, elfu chenchi inayokuja utaniletea samaki, sawa? Aya, nenda.
Rafiki yangu, huyu ni mtoto kumzaa kabisa.
Abe. Ndiyo, ni mtoto wangu kumzaa. Tena sio mtoto wangu wa kwanza, ni mtoto wangu wa pili.
Hongera sana.
Asante.
Yaani tunakuonea wivu.
Kwani wivu wa nini shoga yangu? Kwani nawe pia si mwanamke? Kwani wewe hauna mpenzi?
Mpenzi ninaye.
Ndiyo. Tatizo ni nini?
Nimejaribu sana kutafuta mtoto lakini imeshindikana. Hivyo nasubiria tu mipango ya Mungu.
Au ushaenda kupima labda wewe na shemegi yangu ukajua tatizo ni nini wewe na shemegi yangu? Sasa kuta labda shemegi yangu mbegu zake ziko mbali. Kwani usitafute mwanaume mwingine?
Rafiki yangu, hem tuongee masuala ya kazi. Tuachane na hiyo mada.
Hapana. Kwa kweli hapana shoga yangu. Kuachana na hii mada ni uongo. Mimi nataka kukushauri ukiwa kama shoga yangu. Hivi unajua kama wanaume wako wengi? Au wewe naomba nikuulize swali kwanza. Kwani wewe hapo unataka ukija yaani uitwe mama ukiwa ushazeeka ndo uzae au wewe unatakaje labda wewe kwa mfano mimi sijaelewa. Kwamba unataka kuzaa ukiwa unaitwa bibi? Eti una yani wewe wenzako sisi tuna watoto tukiwa ni wadogo. Wewe unataka kuzaa ukiwa yani ushazeeka ni bibi? Ah, shoga yangu, mpaka ufe ukiwa huna hata mtoto wa kusingiziwa? Eti ukose hata mtoto wa kukulilia ukifa au unataka kuzaa ukiwa bibi? Eti unataka kuzaa ukiwa bibi? Ukiwa umri umeshaenda ndo uzae? Ukose hata mtoto wa kusema ngoja ninyanyuke hapa niseme namtuma mtoto hata nyanya dukani au gengeni huko. We dada wewe. Hapana, kwa kweli shoga yangu mimi kwenye hilo sijakushauri. Kwa nini usiachane na wewe mwanaume? Mimi naona kama kufai, tafuta mwanaume anayekufaa. Ah, mapenzi yatakuwa. Umesikia damwana? Mimi nakushauri tu, ila mimi naona uachane naye. Haya, kama utasikiliza ushauri wangu, shauri yako.
Asante kwa ushauri. Ila mimi nimekuja tu hapa tuongelee masuala ya kazi.
Nimechoka.
Pole.
Asante. Naona umetulia tu hapo, hutaki uje kule tuchezee maji kwa pamoja.
Jembe, unajua kabisa mimi naogopa maji. Na siwezi kufika kule kwenye maji. Yaani niko tayari nisikie tu mlio tu kwa mbali lakini sio kusogelea hayo maji.
Kweli. Unafurahisha. Sasa kwa sababu gani unaogopa maji jamani?
Naogopa tu, sijui ni kwa nini.
Muone vipi. Unajua mimi napenda kuja kutembea katika sehemu kama hizi. Sehemu ambazo zimetulia, kuna maji, kuna kaufuko japo kadogo kama hivi kamchongo, lakini Yaani napenda sehemu ambazo zimetulia. Napenda sana.
Kwa hapo umefurahi?
Sana. Zaidi ya sana. Sasa ni wakati wa kula ndizi. Unajua mimi napenda kuja sehemu kama hizi. Sehemu ambazo zimetulia. Napenda sana.
Kwa hapo umeenjoy?
Sana.
Mimi sipendi masiara yako ujue.
Na upende masiara. Kwa hiyo umechukia.
Nimechukia ndio.
Tena ukichukia unapopendeza sasa. Kuliko hata ukitabasamu. Chukia basi nione. Na mashavu sasa. Tufuna. Hola.
Asante.
Unajua mwana,
Nakusikia.
mimi sina pesa, sina mali, ila Mungu kanijalia kuwa na upendo wa dhati kwako. Hicho ndicho najivunia, na siku zote sitakaa kuja kukuacha kwa sababu nakupenda. Wewe ndo mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu, najivunia kwa hilo. Hivyo nitaishi na wewe katika maisha yangu yote.
Jembe, mwenye nakupenda sana na nakuhitaji kwenye maisha yangu, na sina mtu mwingine kunipa furaha zaidi yako. Nakupenda sana.
Nashukuru pia kama unanipenda. Nadhani mioyo yetu imekutana.
Mimi natamani kupata mtoto, na kila siku nikikugusia hilo swala huongei chochote. Mimi natamani kuwa na mtoto, lakini wewe hauko tayari.
Kwa hiyo kama haujapata mtoto kwa muda wote huo, unachotaka kusema ni nini haswa? Niambie tu, usiogope.
Jembe, lengo langu kubwa ni mimi kuachana mimi na wewe. Sitaji tena mahusiano, maana njia zetu ni mbili tofauti. Mahusiano yetu hayawezi kuishia hapa. Sitaji kuendelea na wewe, maana mimi nahitaji kuanzisha familia na wewe hauko tayari. Hivyo naomba tuachane.
Ah, Damwana, kumbe umerudi. Mimi nidhani alikuwa anakuja kunichukua, anaingia tena ndani. Atakuwa amepatwa na nini? Hapana, hii sio kawaida yake. Itakuwa kuna kitu kimemsibu.